Lakini niseme tu, waandishi mnaukosea mpira. Hans Rafael anaukosea mpira, Farahani anaukosea mpira,
Taja wote.
Nazareth Upete mzee wa kukopa kopa. Kwa hiyo niseme tu, hao wachezaji wanaoachwa, ninyi akina Mavara ndio mnazungumza na kuwapa historia kubwa na kuwasifia hali ya kuwa hawana sifa ambayo nyinyi mlikuwa mnasifia.
Akina Conte, Radumbi.
Rashidi mdogo wangu huwa nikimwambiaga anasema brother anazidi sana na kusema na kusema kwa sababu nahitaji ubadilike. Sijawahi kumuona kwenye maiki yake akisema yale ambayo alikuwa anayasema wakati Musa Conte anakuja Yanga. Alikuja kunioje hapa kwenye ukuta huu. Rashidi anasema mmemkosa kiungo bora. Wewe kiungo bora akakopeshwa, japokuwa embe na samani inauzwa, lakini kiungo bora akakopeshwa. Nasikia anakwenda kwa mkopo. Hiyo tandika ukienda kutaka nanasi ukopeshwe unalinunua kwa keshi.
Kwa kama nanasi sasa.
Nanasi lina thamani linauzwa.
Kwa bora nanasi.
Kwa hiyo niseme wao juu ya timu zao ndio wana maamuzi namna ambavyo ya kwenda. Lakini nimewasihi na niliwaambia mapema, wende wakafanya kwa maslahi mapana ya virabu hivi, lakini pia wende wakazame kwenye kanuni, kwa sababu mimi naamini kwamba timu zote zinashiriki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Wakaangalie kanuni, kama kanuni iko released, basi wana mamlaka kufanya kile ambacho wanastahili kukifanya katika usajili.
Labda kama mdau wa michezo sasa, hizi timu zetu hasa hizi timu za Simba na Yanga ni timu ambazo malengo yake ni makubwa, na tunasikia wanazungumza kwamba malengo ni kulitoa ili kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Inapofika stage kwamba mnawarudisha wachezaji wale wale ambao hakuna hata tetesi za wao kuhitajika sehemu nyingine, inakuwa ina maana gani kama mdau wa mpira sasa wewe?
Na hapo ukirifaa kwa mfano kwa Miquissone ambaye alienda kule akarudi lakini
Rashidi,
Akarudi.
hakudeliver.
Yaani kwamba na unaona hakuna tetesi akihusishwa na vilabu vingine vikubwa kama hivi vinavyoitaka kombe la Champions League.
Rashidi, tuheshimu taaluma.
Sahihi.
Huna swali ambalo utakauliza mimi majibu sina, nimeshajibu yote. Leo nani aliyepewa dhamana katika technical bench kuicoach Simba?
Sibeka sasa hivi.
Kama yeye anasema namtaka fulani, nani wakubisha? Ikitokea hilo,
Hakuna. Lakini wengi wanaorudi hawadeliver kila ambacho.
tuheshimu taaluma.